Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Sista Anjela Jeremia. Tunafanya kazi katika kituo cha utengamao cha Antonia Verna kilichopo Kawe. Na kazi yetu kubwa ni kutoa mazoezi tiba kwa watoto na watu wazima ambao wenye changamoto za ulemavu ambao unasababishwa na sababu tofauti. Inawezekana ni ajali, inawezekana ni stroke, inawezekana wengine wamezaliwa hivyo. Na huduma tunazotoa sisi tunajikita sana sana kwa watoto kuliko watu wazima. Tunatoa huduma za majumbani, tunawafuata watoto mpaka majumbani, tunawatafuta, tunafanya screening kuwatambua, lakini pia tunatoa elimu. Na kwa nini tunafanya screening? Kwa sababu bila kufanya screening inakuwa ni vigumu kuwatambua watoto wenye changamoto, na inakuwa ni vigumu hata kwa wale walezi kujua mtoto wake ana changamoto hiyo aliyokuwa anafikiri au la. Kwa hiyo screening inatusaidia sisi kufanya utambuzi wa awali, na baadaye ndio tunawaita sasa kufanya ile general assessment kujua tatizo kwa uhalisia kwa undani. Na kwa sababu hiyo kila mara tumekuwa tukifanya screening hapa Dar es Salaam, kwenye wilaya za Dar es Salaam, lakini na mikoa tofauti na hapa kituoni pia. Kama wiki hii tumeandaa screening kwa ajili ya watu wote isipokuwa watoto chini ya miaka 7 ya kucheki afya. Tunacheki afya ili tuweze kujua tuishi vipi, tule nini, tufanye nini, mazoezi gani tutumie, namna yetu, style yetu ya maisha tuibadilisheje. Kwa hiyo tunawaalika watu wote kuja kufanya screening. Screening yenyewe ninatumia mashine yetu ambayo ni reflexology therapy, reflexology magnetic therapy. Kwa hiyo hii inatusaidia kuscan mwili na kuona miili yetu ikoje, kwamba ni nini tumezidisha. Tumekula sana mafuta, kwa hiyo cholesterol iko juu, mafuta yako juu. Tumezembea sana kufanya mazoezi kiasi kwamba tumekuwa obesity, tumekuwa na uzito mkubwa, mifupa imeshindwa kuwa na nguvu ya kutosha. Tumekula sana vyakula ambavyo tumevipunguza ule ubora wake wa virutubisho, kwamba tumepika vibaya, vimeiva, virutubisho vimeungua na hatujavipata. Au sisi tumekula kwa sababu vyakula ni vitamu, vinavutia mdomoni, kwa sababu nyama choma iliyokaangwa na kukaushwa, chipsi zege ni tamu, kwa hiyo tumekula chipsi zege kwa wingi na hatujapata virutubisho chochote. Tumeacha kula mboga mboga, tumeacha kula matunda kwa wingi. Na hiyo imetupelekea sasa tufanyeje? Imetupelekea miili yetu kukosa zile vitamini na madini yanayohitajika, na tumeingia kwenye changamoto ya afya. Kwa hiyo sasa tunapokosa yale madini na vitamini ambayo ndio yanaenda kurutubisha na kujenga mwili, kwa hiyo tunaingia kwenye changamoto ya afya, au mwili sasa unakuwa na mafuta mengi ambayo inaenda kusumbua moyo. Tumechelewa kula, tukiwa tumechelewa na tunaenda kulala, ini tunalisababisha lifanye kazi ya ziada kumeng'enya kile chakula, kwa sababu linazidiwa kutunza ile akiba ya chakula ambayo haifanyiwi kazi. Na chakula kile kitamu sisi kitamu mdomoni tunakula zaidi, kumbe hakina virutubisho vyovyote mwilini. Na hatufanyi mazoezi kwa sababu tunajisikia kupumzika kwa kuangalia movie, kukaa labda kuangalia message na vitu vingine vya kimtandao, kwa hiyo hatufanyi mazoezi. Kwa hiyo kile chakula hakifanyi kazi na mwilini, basi kinaenda kutunzwa, kinatunzwa na kutunzwa, na kinatuletea changamoto za kupata mambo kama kisukari na vitu vingine. Lakini kwa kifupi basi mashine hizi zinasaidia kugundua dalili za awali ambazo zinatupelekea sisi kuingia kwenye changamoto hizo, kwamba zinaanza kutupa, zinatualert kwamba kwa mtindo huu wa maisha ambao tunaendelea kuishi na mtindo huu wa ulaji ambao tunaendelea kula utatufikisha huku baada ya muda fulani. Tusipobadili mtindo wa maisha, tusipobadili mtindo wa kula, tusipobadili masaa na namna ya kula na kuishi, tutaenda kufikia hali hii ambayo itakuwa sio hali rafiki kwetu. Ni kitu iko.
Kwa hiyo screening inaambatana na elimu, elimu ya lishe, elimu ni vyakula vya gani tule, ni madini gani yanahitajika zaidi mwilini, ni mazoezi gani tufanye na kwa wakati gani, na baada ya mazoezi tufanye nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na mchango tutakaopata kwenye screening hii moja kwa moja tunauelekeza kwa watoto wetu wenye changamoto za ulemavu. Kama nilivyosema kuanzia mwanzo, watoto tunawafuata majumbani, watoto tunawasogezea huduma huko sehemu walipo. Kwa hiyo tuna hizo branch ndogo ndogo maeneo ya Bunju, Kibamba, Kigamboni, Kimara. Kwa hiyo ili tuweze kuwafikia watoto wengi, na watoto wengine wanatuita mikoa mingine tofauti. Sasa tumefanya screening Zanzibar, na kwenyewe Zanzibar tumekuta watoto, tumefanya screening Dodoma, wako wengi. Kwa hiyo walau tuweze kuwafikishia huduma na wale watoto wanaotoka mbali. Karibuni sana kucheki afya zenu, msiogope kwa sababu kila kitu kinawezekana. Mungu aliumba mimea ili iweze kututibu. Mungu aliumba wanyama, akaumba samaki ili tuweze kupata chakula, na Mungu alitupa kazi ya kulima kwa jasho ili tuweze kula. Kwa hiyo tunapata nafaka ambazo zinatusaidia mwilini. Lakini zinatusaidia kwa namna gani tuzitumiaje? Ni tutakumbuka wakati wa mana jangwani, wale wa Misri waliambiwaje, wana wa Israeli waliambiwaje? Waliambiwa waende kwa kuchukua mana kadiri ya mlo wao. Kwa hiyo ukichukua zaidi ilikuwa inaharibika, na Waisraeli wengine walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanachukua zaidi na inaharibika. Kwa hiyo hata walipokuwa wanaondoka karamu ya mwisho, siku wanatoka Misri, waliambiwa chinje, kila familia ichukue mbuzi na imchinje kadiri ya idadi ya namba ya familia, na kama hawezi kumaliza basi waungane na jirani. Ni hivyo hivyo hata vyakula tunavyokula na namna ya maisha tunaoishi lazima yawe kama yale yale, kwamba tuchukue kile kinachohitajika mwilini, sio kile kinachohitajika duniani. Kinachohitajika mdomoni, kile tunachoona kina ladha mdomoni. Basi mimi nawakaribisha sana, tutakuwepo kuanzia leo. Tumefungua rasmi kutoa huduma hii, tutaifanya mpaka tarehe 8. Tutakuwa tunafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, tupo hapa Antonia Verna. Karibuni sana, tucheki afya zetu ili tuishi kwa furaha. Kwa hiyo tunaweza kuwasiliana kwa mawasiliano yetu ni 0694 23 87 61. Hiyo ni simu ya mkononi, 0694 23 87 61. Lakini pia unaweza kutupata kwenye WhatsApp kupitia namba 0652 36 20 98. Hii ni namba ya WhatsApp. Ukipiga hii inawezekana usipokelewe kwa wakati, lakini ukituma message tunaweza kuiona kwa wakati. Ni 0652 36 20 98. Karibuni sana. Mtaweza kutupigia mkatuuliza chochote kama mna wasiwasi, kama kuna vitu hamjavielewa mnaweza kutuuliza na tukawafafanulia. Na kuanzia leo mpaka kesho tutakuwa pia na daktari kutoka Nairobi ambao tutafanya naye kazi pamoja, na siku za kuendelea basi tutakuwepo sisi wa madaktari kutoka Antonia Verna, tutaendelea na programu hiyo. Karibuni sana.